Mpango wa kuangamiza ndege kunguru umeshika kasi sasa pwani ya Kenya. Lakini je, ni nini kapelekea mradi kama huu kuanzishwa haya maeneo?
Huu mradi ni wa kucontrol wao kunguru, kuwaua kabisa. Hii ndio lengo letu, za kutumia sumu ambayo ni highly specialized sumu ambayo inaua huu kunguru na aina wa ndege ambao inafanana huyu sana kama starlings na wengine, lakini ndege wengine na wanyama ni sumu, lakini haina hiyo ukali sana kwa hawa ndege wengine.
Kunguru wameleta matatizo kwa wanadamu na mazingira maeneo walikosheheni.
Shida yao ni kwamba basi wanasumbua watu, wanaiba chakula za hizo vyakula vya makiosk na nini na nini, vibanda, lakini pia hata kwa mahoteli kubwa wanakuja, wanaingia kwa dining, wanatoa hata chakula kwa sahani ya mgeni, wanaenda naye, wanaiba. So wanasumbua watu sana kwa hiyo tourism industry. Tena hizo ma businesses dogo dogo. Vifranga wanapenda sana kule vifranga. Kwa hivyo kuna watu wengi wamejaribu kufuga kuku na mwisho wakawacha, sababu kunguru wameua hizo vifranga vyote. So hii ndio shida. Tena wanakula hiyo nini, mahindi na nini kwa mashamba. Na kwa upande wa wildlife, kwa wa ndege na wanyama, ndio wanaharibu hizo nini, kiota za ndege, wanakula mayai mpaka hiyo watoto wa ndege.
Hivyo basi, hatua za kuwaangamiza zinachukuliwa katika baadhi ya maeneo kwa sababu za kiikolojia, kiafya na kiusalama. Je, hii sumu inaweza kuua wanyama wengine?
Uzuri za hiyo sumu ni kwamba vile ndege haikufi kwa kama masaa 10, 15 ama zaidi, na akifa basi anakufa pole pole tu na kimya. Basi wale ndege ambao wana survive hawa relate hiyo nini kwamba huyu amekufa hapa, shauri za kula hiyo sumu upande ule. So kesho yake ndio wanarudi hapo hapo mahali sumu tulikuwa tumeweka. So hawa connect, hawaelewi kwamba huyu ndugu wao amekufa shauri za hiyo sumu.
Idadi ya kunguru wanaohangaisha ni ngapi?
Ningefikiri North Coast kuna kama elfu labda 300, 400 hivi kwa North Coast mpaka Lamu.
Maeneo ambayo kunguru wamekuwa kero kama vile viwanja vya ndege wameweza kuwekewa mitego ya kuwanasa. Na katika mahoteli ya kifahari na mashambani ambako vyakula hukuzwa, panda imetumika kuwaua, kuwatisha na kuwafukuza. Maeneo mnayolenga kuwatilia sumu ni gani?
Tuna target hizo sehemu tunajua wanalisha. Mahali wanalala jioni, basi wamekuwa kulisha siku mzima za kula kula, kwa hivyo hawasikii njaa sana. Hiyo wakati mzuri za kuwaua ni asubuhi, wakati wanasikia njaa. So kama tunaweza pata hizo sehemu wanalisha na wanaenda kwa sehemu za matakataka, ama wanajua saa zingine hizo mahoteli wanatoa takataka zao mahali, ndio wanakuja hapo. So tume target hapo Watamu, tuko na sehemu kama 4-5 locations ambao tunaweka hiyo, ni chambo tu, tunaweka chambo kila siku kwa kama siku 7-8 hivi, mpaka hiyo namba ya kunguru imezoea, wamezoea, wamekuja wengi. Na basi siku ya mwisho, labda siku ya 10, ndio tunaweka sumu kwa hiyo chambo na tunawaua. Kesho yake tunarudi hapo hapo tena, tunaweka hiyo hiyo chambo tena, lakini bila sumu, na tunahesabu tena. Na vile tumekuwa kuona ni kwamba kama unapata kama 100 ama 150 wamekuja kulisha lisha na kukula hiyo sumu, jambo pamoja na sumu, kesho yake namba ni kama 5-10 hivi tu, hao wote wengine wamekufa.
Wafugaji kuku nao wamekuwa wakipaka rangi vifaranga ili kuwatatiza kunguru.
Kunguru wanavutiwa vipi ndio waweze kutiliwa sumu?
Wale kunguru kwa sababu ya uwerevu wao, hii kuwekea chakula ndio njia moja ya kuwazoesha, na huwa wanaanza kuzoea tu polepole. Wakati umeanza sehemu kwa mara ya kwanza huwa hawaji wengi, utaona kama wawili watatu wanaangalia, lakini hawakuji pale. Lakini baada ya muda unaona wameanza kuzoea, na pia wanaanza kuassociate ule mtu na chakula. Na kitu kingine ambacho ni nimenote na ni kuwa ni werevu sana kiasi cha kwamba wanaweza jua mtu kwa sura. Wanajua ule mtu ambaye anaweza kuja, ambayo ni mtu mwenye akona nia mbaya na mwenye akona nia nzuri. Kwa hivyo wakikuassociate wewe na chakula, wakikuona wewe na bucket tu hivi, wanajua already ile ni chakula. So baada ya muda ukifanyia pre-baiting wanazoea. Na kwa hivyo sasa wakati utakuja tu na sumu unatumia njia ile ile. Sababu ukibadilisha kidogo, ubadilishe mtu, ubadilishe ile bucket, ubadilishe eneo wakati wa sumu, then wanajua.
Kunguru ni ndege mwerevu sana. Vipi mmeweza kuwaleta karibu?
Kwa kulingana na vile kunguru huwa wanakula, wanakuwa na kauoga fulani. Kwa hivyo wakati mwingi huwa unaona anakuja, anapaa hapo chini, anachukua chakula, anaenda nayo juu. So tunataka kuzuia sana wakati anakuja anapaa na kuchukua chakula na kubeba, kwa sababu wakati tutatilia hiyo chambo sumu, hatutaki ya kwamba anabeba hiyo nyama, kwa sababu wakati mwingine anabeba akiwa kwa hewa, either inaanguka ama wanaanza kupigania kwa hewa akiwa na mwenzake na anamnyang'anya inaanguka kwa, alafu wanashindwa kujua imeenda wapi. Na kwa hiyo inaweza leta mimi ninaweza liwa na mnyama mwingine ikiwa na sumu, na hilo hatutaki.
Kwa muda sasa, huko vijijini kunguru wamekuwa ndege waharibifu kwa wakulima kwa sababu wana tabia ya kula vifaranga, mazao kama nafaka, matunda na mbegu. Hii imesababisha hasara kubwa kwa wakulima, hasa katika maeneo ya vijijini ambapo kilimo ni chanzo kikuu cha mapato. Katika maeneo ya mijini, kunguru katika maeneo haya huleta matatizo ya kelele, kinyesi kinachochafua majengo na magari na hata uharibifu wa mali. Kwa mahoteli, ni vipi wamekuwa kero?
The crows are harassing our guests. They're coming down to them at breakfast, stealing their food, waiting for them to leave, leaving their droppings all over the property. So from the hotel standpoint, it's not ideal to have them around.
Awali, labda mlitumia mbinu gani kuwaangamiza?
In the past, we've tried with catapults. They come back. There was suggestions of using rat poison, but the risk of secondary poisoning is too high, so we chose not to employ those ways.
Vilevile, kunguru wamekuwa tishio kwa usalama wa ndege na usafiri. Katika maeneo karibu na viwanja vya ndege, uwepo wa kundi kubwa la kunguru unaweza kuwa tishio kwa ndege zinazoruka au kutua, hali inayojulikana kama bird strikes, ambayo inaweza kuathiri. Kwa ujumla, unapopiga darubini hasara na faida za kunguru, utakuwa na hitimisho kwamba ulimwengu usio na kunguru unaweza kuwa wa kuvutia kwa wakulima, wasafiri wa ndege, watalii mahotelini na wakaazi wa mijini. Lakini upotevu wa kunguru pia unaweza kuathiri mazingira na jamii kwa njia isiyotarajiwa.
It's unfortunate that they are such brilliant animals. They're highly intelligent and they're actually very kind animals. But again, the ecosystem did not evolve with them, so it's completely out of balance at this point. So it's unfortunate, but they do have to be culled and removed from the ecosystem in order for the ecosystem to continue to thrive and for life to continue to happen here.
Mradi huu utachukua muda gani?
Nafikiri itachukua karibu mwaka mzima kupunguza hiyo namba za kunguru sana, sababu ni wengi, wako wengi, na vile hawalishi wengi sana sehemu moja, sio kwamba ni maelfu kwa sehemu moja. Kwa hivyo ni ngumu kuwaua wengi safari moja, lakini pole pole ndio tunafanya.
Mizoga inapelekwa wapi?
Kuna kuwa na another team ambayo kazi yao ni kuzunguka katika zile maeneo wanalala, zile zinaitwa roost sites.
Na kuangalia wale ndege ambao waliaga hiyo usiku, na wakisha wachukua na wanawachukua wote katika hizo maeneo zote ambazo already tunazijua tumezimap, na wanazipeleka katika eneo ambalo ni maalum, wanachimbiwa na kuzikwa.
Ukweli hatupendi kuua ndege, na ukweli huu ndege, huu kunguru ako very smart. Tumeona heri huu ndege aende tu.
June Lance, Majestic Digital TV.